Karibu tena mtazamaji katika kipindi chetu cha Covid Talk. Bado tunaendelea, bado tuko na mgeni wetu American lady, yani Dada Joyce Mzungu mwenyewe ndani ya nyumba. Tunaendelea na mazungumzo yetu. Dada Joyce, hii COVID imesababisha maafa mengi, sijui kama umeona.
Yes. Ndio. Nimeshayaona.
Imesababisha watu kuachana, imesababisha yani kutoelewana kwingi, naweza kusema kwa kizungu divorce, violence, separation, eh?
Ndio.
Na watu wameingilia kwa pombe sana. Sijui unaweza kusema nini kuhusu hilo na COVID?
Hayo mambo yote yamekuja na COVID ni kwa sababu ni stress.
Mm. Mm-hmm.
Watu kwa mfano mimi nimezoea kila siku nabebewa shopping ya kishua ya mwezi mzima.
Mm-hmm.
Leo hii mzee hana kazi, hakuna chochote ninaingizwa kwa nyumba.
Mm. Mm-hmm.
Sasa nitakuwa ninafikiria sasa hii maisha sijayazoea.
Mm.
Sasa mimi maisha haya nitaishi vipi?
Mm-hmm.
Basi mimi hata afadhali nitoke kwa hii nyumba nitafute mahali pengine ambapo naweza kupata kitu kama hii. Ndio watu unaona wana divorce.
Mm. Wana aha.
Kuna wengine wanaacha hata watoto wadogo pale, kwa sababu maisha yamemkaza kabisa, yamemlemea.
Mm. Yamemlemea kabisa. Mm.
Unapata unasikia mtu ameenda kujiua kwa sababu ya hiyo shida, ni stress zote, si kupenda kwake, ni stress.
Mm. Ni kweli, ni kweli. Mm.
Unaona? Maana kama pengine serikali ingefanya mikakati ya kuwa hizi kazi ziendelee, lakini kwa na nini shift.
Mm-hmm.
Kazi zisifungwe, ziende kwa shift, watu waende kwa shift.
Mm.
Hizi shida nyingi hazingetokelezea.
Haingekuwa ama serikali ingelisha watu vilivyo, eh?
Au serikali ingelisha watu chakula. Kweli tulisikia sisi wengine tulisikia kuna chakula ya serikali, lakini hatukuona na macho.
Mm. Ehe. Mm-hmm. Mm. Haikikufikia hata wewe?
Hapana.
Mimi sikufikiwa.
Mimi mwenyewe nina wale watoto ambao nalea mayatima na poor families, lakini haikunifikia.
Mm. Mm.
Sasa chakula kilienda kwa families, kujuana.
Mm. Mm.
Mimi namjua Catherine, wacha nimpigie simu Catherine akachukue chakula.
Mm. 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 Ni kweli.
Unaenjoiwa kupiga nini kuandikwa jina, lakini baada hapo wakati wa chakula kikiingia jina lako halitapatikana pale.
Mm. Mm.
Sasa kama ile mambo ya chakula, mipango ya chakula kama ingekuwa mizuri ya kuwa huyu ndio yuko hali ya chini zaidi, anastahili apate, watu hawangeteseka.
Mm. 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 Kwa sababu tumeona wengi wamejiua kweli, na wengine wamewacha mabibi ama mabibi wamewacha mabwana, ama watoto wametoroka nyumbani, eh?
Cha mabwana, yes.
Katika hiyo hali ya kutoroka wameenda wamepata mimba, na wengine wanaona kwamba maybe wameenda kwa relative, kwa jamaa yao, aenda akasaidike, jamaa yamfukuza, hawezi kurudi nyumbani. Solution ni nini? Ni kujiondoa uhai, eh? Imekuwa ni jambo la kusikitisha sana katika jamii.
Tena
Na upande wa pesa, sijui kama kwako, niliona watu wameandikiwa hata kwa simu, nafikiri umepata hizo messages kwamba 2,000 kwa wiki, ilikuwa ni 2,000 kwa wiki, 4,000, sijui elfu ngapi, eh.
4,000 kwa mwezi, 2,000 kwa wiki, 7,000 kwa mwezi, nategemea.
Miezi hiyo yote mkula ngapi wewe?
Mimi sijakula hata shilingi.
Hujatumia.
Sijulikani yani Kenya.
Na wewe vile ni sasa, wewe ni kiongozi, naweza kusema wewe ni kiongozi kwa sababu umesimama na jamii, umesimama na society, lazima uwe unajulikana.
Ndio.
Kwa nini hawakusimama na wewe?
Ni kwa sababu ufisadi. Na sitalaumu serikali kuu.
Mhm.
Nitalaumu hizi serikali zetu za county.
Mhm.
Ndio ufisadi umeanzia hapo.
Mhm.
Maana chakula kitatolewa ni cha kila mwananchi, lakini baadaye kikiingia hapa kwa serikali yetu ya county mpaka sub county, ndio chakula unapata kinapotelea chini kwa chini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hamtajua. Sasa utapata mtu ana kazi, anarauka kila siku ana kazi, anapata chakula.
Mhm. Mhm.
Wewe maskini mlala hoi, hujui utaanzia wapi malizie wapi, unakosa chakula.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna watu mpaka walikuwa wanahonga kabisa, ana kazi lakini anahonga ila mzee wa mtaa, anamuonga mzee wa mtaa apate chakula, na anapata kweli chakula.
Mhm. Ni kweli.
Na wewe kama huna pesa ya kuhonga, maana utakuwa huna kwa sababu tayari wewe huna kazi, utapata wapi pesa ya kuhonga mpaka upate ile chakula?
Mm. Mm. Ni ngumu sana.
Ni ngumu.
Na sasa vile shule zimefunguliwa, unaona kama kufunguliwa kwa shule imekusaidia zaidi? Utaendelea kuendelea na hiyo programu yako ama imekuaffect kukuzuia kwamba hauwezi kufanya mafundisho yako vile ulikuwa umejipanga?
Mimi kufunguliwa kwa shule niko sawa, maana hata nilianza hii group nikiwa shule zinaendelea.
Mhm.
Maana kama vile nilikuwa naenda nao wiki nzima, lakini sasa hivi vile shule zimefunguliwa naenda nao weekend peke yake.
Mm. Mhm.
Nimejipanga na weekend.
Mhm.
Saturdays Nina group 3 na Sundays nina group 2.
Mhm. Mhm. Kumaanisha kuna wale wanaenda kanisani Jumamosi.
Wako wanaenda kanisani,
Wataweza kwenda kanisani? Hawataguswa upande wao wa
hawataguswa, maana kama tunajua wewe ni seventh day, hutaingia group ya kwanza wala ya pili, unaingia group ya mwisho ambayo inaanzia saa 10 mpaka saa 12.
Mm. Mhm. Na Jumapili hivyo hivyo.
Jumapili tunaanzia saa 7, maana tunajua saa 7 tumetoka makanisani.
Mm.
Tunaanzia saa 7 mpaka saa 12. Group 2 peke yake Jumapili.
Mm. Okay. Na sasa kiwewe kio mwamko mpya unaitaje vile?
Mwamko wa Elimu CBO.
Mwamko wa Elimu CBO.
CBO.
Eh? Tuko nini? Tuko ngangari ama tukoje?
Tuko ngangari, yani mimi mwenyewe najiita mama ngangari, mama wa mwamko, mama wa nguvu.
Eh, hakika hata nakuona kweli we mama ngangari.
Siogopi wala sibabaiki wala hakuna mtu anayenitishia.
Sasa kiwewe mama ngangari, una mpango gani katika hii CBO yako? Mm? In the next one year unataka ujione wapi?
Mimi kwa sahii nina mipangilio ya kuwa nipate project ambayo itaniinua, isaidie hawa watoto.
Mhm.
Na pia ninatamani kupata wafadhili ambao watanifadhili tupate kusaidia hawa watoto.
Mhm.
Well wishers ambao mtu atakuwa ameguswa apate kutusaidia, tusaidie hawa watoto ili wasiangamie, maana tukiwacha hivi wataangamia, maana ni watu ambao wako hali ya chini, wako poor families.
Mm. Mm. Ni kweli. Mm.
Sasa wajua mtoto ambaye amelelewa kwa poor families saa nyingine anajiona hayuko sawa na wenzake.
Mhm. Ni kweli kabisa.
Sasa huwa mimi najaribu kuwaeka kila mmoja awe sawa na kuwa sawa na wenzi wao.
Ni same level, asione mwenza, asi feel out of place.
Asifili iko kivyake, iko upweke.
Mm. Mm.
Sitaki afili iko upweke, nataka afili iko sawa sawa na mtu mwingine.
Mm. Okay. Na sasa kiparting shot ama wasia wako kwa jamii, sijui unaweza kutuambia nini kama Mama Ngangari, Mama Joyce?
Kama mimi mwenyewe mama ngangari ambaye najiita American lady, nawaomba wazazi wenzangu tujukumike, maana bila wewe mzazi kwanza, mama, bila wewe kujukumika, sisi wa mama ndio tunapoteza watoto, maana sisi kwanza ndio chanzo cha kupoteza hawa watoto wetu.
Eh. Mm. Mm. Tunaangamia. Mm. Mm-hmm.
Mama maana ndio mwenye kichwa, tunasema ni baba mwenye kichwa wa nyumba, lakini mama ni kichwa ya mtoto.
Kabisa. Mm-hmm.
Sasa tunataka sisi wa mama tujukumike, wamama tujukumike, tujue tu baada ya wiki, hata kama ni siku moja, unakalisha mtoto.
Mm. Mm-hmm.
Mtoto anakula anamaliza, alafu unamkalisha kama ile weekend Ijumaa kuamkia Jumamosi, unamkalisha polepole, unampatia mawaidha.
Mm. Mm.
Na kama wewe ni mama ambao unashindwa kumwelimisha yule mtoto na mambo kama hayo, unaweza niona.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Mimi niko Magongo, niko Changamwe County, nakaa Airport Ward, Magongo mwisho Bokoli, napatikana hapo.
Mm. Kwa hivyo mtu akifika tu Magongo Mwisho anasema nataka mama Mwamko, utatafutwa.
Mwamko nitatafutwa na nitapatikana.
Naona utatafutwa sana mama. Kwa hivyo upande wa corona unaweza kuambia nini wazazi? Kwa sababu sasa hii shule zimefunguliwa, mambo naona kama yamelegea kidogo, na sijui ni nini unaweza kuambia wananchi ama jamii.
Mimi kwa upande wangu naweza kuwaambia jamii nzima tuweze kutunza hawa watoto, tusilegeze mwendo tena, tuseme pengine COVID imeisha kwa sababu watoto wamerudi mashuleni. COVID bado iko.
Mm-hmm.
Usafi udumishwe kwa watoto, maana kwanza watoto hawajui kutumia hizi barakoa. Utapata ameangusha tena anaokota tena na anabandika tena hivyo hivyo, avalishe mwenzake.
Ni kweli kabisa, ama avalishe mwenzake. Eh.
Tujaribu kuangalia, tuwe macho na hawa watoto ili wasiambukizane, maana hili janga bado liko, halijaisha.
Uh-huh. Eh. Mm-hmm. Mm-hmm. Kwa hivyo tuzingatie yale maagizo ya
Tuzingatie maagizo ya serikali.
WHO ambao imewekwa.
Imewekwa.
Asante sana kwa muda wako, na naomba sana Mungu akujalie uweze kutimiza ndoto yako, na asante sana kututembelea.
Amen. Amen. Asanteni sana.
Mpenzi mtazamaji, tumeshukuru sana kwa muda wako. Tumefika tamati katika kipindi chetu cha Covid Talk. Hadi wakati mwingine, kwaherini.